Tumsifu Yesu Kristu. Wana na binti za Mungu. Karibuni leo tufanye maswali ya Biblia. Kuna maswali 7 ambayo tumeandaa. Karibuni tufanye pamoja. Maswali haya yatatusaidia kuvuta uelewa wetu au kukumbuka yale tuliyoyasoma na kuyaelewa kwenye Biblia, lakini pia kupima uelewa wetu. Maswali haya sio magumu sana, lakini yanakuhitaji kukumbuka kidogo kile ambacho umekisoma kwenye Biblia. Hivyo tunakukaribisha ufanye maswali haya. Tunaamini yatakukumbusha yale uliyoyasoma, lakini utafurahi. Wana wa Isaka waliitwa nani? A. Kaini na Abeli. B. Esau na Yakobo. C. Yusufu na Benyamini. D. Daudi na Sulemani. Jibu ni B. Esau na Yakobo. Ni mji gani kuta zake zilianguka baada ya jeshi la Yoshua kuuzunguka kwa siku 7? A. Yeriko. B. Ninawi. C. Babeli. D. Sodoma. Jibu ni A. Yeriko. Namba 3. Ni nani alikuwa mfalme wa kwanza wa Israeli? A. Daudi. B. Sulemani. C. Sauli. D. Samueli. Jibu ni C. Sauli. Muujiza wa kwanza wa Yesu ulikuwa nini? A. Kuponya kipofu. B. Kutembea juu ya maji. C. Kubadilisha maji kuwa divai. D. Kulisha watu 5,000. Jibu ni C. Kubadilisha maji kuwa divai. Ni nani aliyeandika sehemu kubwa ya barua au nyaraka katika Agano Jipya? A. Petro. B. Yakobo. C. Yohana. D. Paulo. Jibu ni D. Paulo. Ni nani alikuwa shahidi wa kwanza kuuawa kwa ajili ya imani ya Kikristo? A. Yakobo. B. Stefano. C. Petro. D. Paulo. Jibu ni B. Stefano. Ni kitabu gani kinachojulikana kwa unabii wake kuhusu mifupa mikavu kuja hai? A. Isaya. B. Yeremia. C. Ezekiel. D. Daniel. Jibu ni C. Ezekiel. Unaweza kutushirikisha umepata ngapi, umekosa mangapi hapo kwenye comment. Lakini pia tunakualika ushare na watu wengine ili waweze kufanya maswali haya. Tunakukaribisha pia ubonyeze alama ya kengele kwa ajili ya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka video zetu mpya. Mungu akubariki na kukulinda. Nami nakutakia amani na salama.